Chama amegoma kuondoka Tanzania. Ni maneno ya mdau wa soka hapa Tanzania anayedai kwamba klabu ya Singida Black Stars inakaribia kufikia makubaliano na kiungo wa kimataifa kutokea Zambia Clatous Chota Chama ambaye ana miaka 32 akitokea Young African Sports Club kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake ambao aliweza kusaini kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo kwa mwaka mmoja tu. Kama dili hili litafanikiwa, basi Chama atakuwa miongoni mwa wachezaji wachache waliocheza timu tatu Tanzania, yani Simba, Yanga na Singida Black Stars, huku ikiwa na historia chache sana ya wachezaji kucheza michuano, kucheza timu tatu au zaidi ya mbili hapa Tanzania. Ikumbuke kwamba Chama aliweza kusajiliwa na Simba takriban miaka 7 iliyopita. Baadaye akaweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri zaidi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, akiwezesha klabu ya Simba kufika hatua ya robo fainali mara nne klabu bingwa barani Afrika, lakini kufika robo fainali mara moja kwenye kombe la shirikisho. Baadaye akaamua kuondoka kunako klabu hiyo na kuhamia kunako klabu ya Yanga, na ndipo hapa ambapo aliweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja na mwaka huu umeshaisha. Hivyo baada ya mkataba wake kuweza kuisha na kuwa mchezaji huru, basi taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba mchezaji huyo anatimukia kunako klabu ya Singida Black Stars kwa ajili ya kwenda kuitumikia klabu hiyo kama mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na Yanga ambao alisaini kwa muda wa mwaka mmoja. Hivyo na kujiwekea rekodi ya kuwa kama dili hilo litakubalika, basi atakuwa ni miongoni mwa wale wachezaji wachache ambao walishawahi kucheza zaidi ya vilabu viwili hapa Tanzania, yani huku yeye akiwa anaweka rekodi ya kwamba alicheza Simba, lakini pia alicheza Yanga na amecheza Singida Black Stars, huku wadau wakidai kwamba kwa hapo alipofikia Chama basi ndio mwisho wake wa soka umeweza kufikia tamati, kwa kuwa ukiangalia umri wake wa miaka 32 haionyeshi dalili kwamba atakuja tena kupatikana kwenye timu nyingine kubwa ambayo itamhitaji kwa ajili ya kuweza kupata huduma yake kama ilivyokuwa zamani.